Natumai umzima na buheri wa afya pote pale ulipo, bila shaka ukiwa unatazama KTN News. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani, ambapo tunaangazia masuala ya spoti kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2016. Kama ilivyo kawaida, jina langu ni Abula Ahmed na nao mengi ambayo nimekuandalia ndani ya studio hii leo, na pia kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa nazungumza na Mashirima, ni kwamba tunao wadhamini ama wafadhili wa ligi kuu ya kandanda humu nchini SportPesa, na ili kufafanua mengi kuhusiana na udhamini wao, udhamini uko vipi mwaka huu, pengine kuna mambo gani watabadilisha, na pengine si kandanda pekee, pengine kuna michezo mingine ambao wanafaa kufadhili, wamepanga pengine watafadhili mwaka huu. Ni mambo ambayo baadhi ya mambo ambayo tutayazungumzia hii leo, na pia kuna wageni wa FKF tutazungumzia baadaye, lakini kwanza kabisa hebu tupate vidokezo. Na mwelekezi wangu ananiambia vidokezo bado kidogo, lakini kwanza tu moja kwa moja kuanza kuambia tu kuhusiana na mambo ambayo tumeandaa hapa leo. Niko nao wageni ndani ya studio na pengine tu kuwashirikisha ama kuwakaribisha wageni ndani ya studio moja kwa moja. Kwanza ninaye mwenyekiti wa Nairobi FKF Bashir Hussein, karibu kwenye studio, na kwanza pongezi kwa kushinda.
Shukran sana.
Naam. Na katikati ninaye Esther Kang'ethe ambaye ni afisa wa mauzo na mawasiliano katika kampuni ya SportPesa.
Esther Kang'ethe.
Karibu kwa studio zetu.
Asante.
Kuna mengi leo utajibu, na pia mtazamaji atapiga simu kuuliza maswali ambayo pengine yanamkera kuhusiana na SportPesa. Na mwisho kabisa naye namba 8 anajiita Moses Kioko ndani ya studio, ambao atanisaidia kuchanganua maswala mengi. Kumbuka kuna michuano ya CHAN ambayo inaendelea nchini Rwanda, na pia kuna michuano ambayo iligaragazwa juzi na jana za nchini Uingereza katika kombe la Capital One. Tukaona Manchester City wakijikatia tiketi ya fainali, Liverpool juzi pia wakajikatia tiketi ya fainali na watapambana tarehe 28 mwezi Februari. Karibu Moses Kioko.
Nashukuru, asante.
Tutachanganua zaidi kuhusiana na masuala ya kandanda, lakini kwanza kabisa hebu tupate vidokezo. Je, hali ya ufadhili wa kandanda na michezo mingine nchini ikoje? Uganda wabanduliwa nje ya michuano ya CHAN huku Chipolopolo na Mali wakiingia robo fainali. Nao Manchester City wabandua Everton na kufuzu kwa fainali ya michuano ya Capital One. Na, karibu tena mtazamaji, tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo mnamo mwezi Agosti mwaka jana kampuni ya SportPesa ilitia saini mkataba mpya na KPL kufadhili ligi kuu humu nchini kwa muda wa miaka 4.5. Japo haikuwekwa bayana ni kiasi gani cha pesa mkataba huo uligharimu, inakisiwa kuwa kampuni hiyo ilitoa zaidi ya shilingi milioni 300. Klabu ya kwanza kunyakua taji la SportPesa ikawa Gor Mahia. Mbali na kufadhili ligi kuu ya kandanda, SportPesa pia wakaanzisha mipango mingine ya kuboresha hali ya michezo na wanamichezo humu nchini. Na mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na ligi kuu ya SportPesa na mfadhili wa ligi hiyo pia na michezo mingine humu nchini. Na pengine unajiuliza nimeshikilia nini hapa? Ni fulana ambazo kumbuka SportPesa wana tamasha ambalo litakuwa siku ya Jumamosi. Kuna maswali tutakuuliza, pia Esther atakuuliza maswali yao, na ukijibu kipata basi bila shaka tupigie simu, nambari ya simu 0719012590, na pia unaweza wasiliana nasi kwenye mtandao wa kijamii @AbulaAhmed, alama reli ama hashtag ukipenda Zilizala Viwanjani. Na tukiuliza swali jibu swali, na bila shaka huenda ukashinda. Na pia kuna tiketi za kuingia katika uwanja wa Nyayo ambapo tamasha yenyewe itakuwa ikifanyika. Tupigie simu utuambie kuhusiana na swali tutakalokuuliza katika muda usiokuwa mrefu, na ukijibu ukipata swali tutakupa fulana na pia tiketi ya kuingia katika tamasha hiyo. Moja kwa moja tumjumuishe Esther. Karibu tena kwenye studio zetu. Na kwanza kabisa swali ambalo pengine watu wangependa kujua ni kuhusiana na udhamini.
Asante.
Mahali gani mnataka kufika kuhusiana na kufadhili pengine kandanda na michezo mingine humu nchini?
Well, vile tulidhamini ligi kuu sasa hii inaitwa SportPesa Premier League. Tunatazamia tutaweza kucheza World Cup. So 2022 FIFA World Cup ndio tunatazamia Kenya at least tutaweza kufika kule.
Hiyo inaitwa ufadhili, udhamini wa ligi kuu bana.
Tungetaka pia, actually the main aim ya sisi kuingia katika udhamini huu ni kuhakikisha the football standard in Kenya imefikia ile level ya hizi nchi zingine. So ukiangalia EPL, ukiangalia La Liga, hizo zote football standard ya Kenya ifikie kule. Lakini kwa sasa kile tunajaribu sana ni kuhakikisha kwamba ligi yetu ya Kenya at least ita represent Kenya in 2022 FIFA World Cup.
Na utakuja kwa kufikiria swali ambalo la kwanza, maanake swali la kwanza litakuwa lako ambalo linafungamana pengine na kandanda humu nchini na SportPesa.
Okay.
Swali ambalo utamuuliza mtazamaji na akipata utampatia fulana ama utaamua utampatia tiketi ya kuingia.
Okay. Hamna shida.
Rashid Hussein ambaye Bashir Hussein kumradhi, ambaye ni mwenyekiti mpya wa chama ama tawi la Nairobi FKF. Karibu sana kwenye studio kwanza tena, na pia tuambie kuhusiana na ufadhili ama udhamini wa ligi kuu humu nchini, maanake wewe ni mmoja wa wale watu ambao wana hamu sana ya kurekebisha jinsi kandanda inavyoendelezwa huku, na pengine kuna fedha ambazo hazijaingia na zinastahili kuingia katika kandanda ili kuboresha kandanda humu nchini.
Shukran sana Bwana Abula.
Naam.
Nafikiria ni jambo la busara sisi kama washikadau katika mpira hapa kushirikiana na makampuni na wafadhili wa aina yoyote kuona mpira yetu imekuwa.
Naam.
Vile amesema hapa sisi wenyewe pia target yetu ni 2022 kwenda pale kuona Harambee imeparticipate katika World Cup for the first time, na hatuwezi faulu bila kuweka mikakati, kushirikiana na wahusika wote.
Naam. Naam.
Nadhani coach Pellegrini anajua uzito na anajua umuhimu wa Aguero kuwa kwenye kikosi, na wachezaji wenzake wanapomwona pale mbele wanajua basi akiwa pale mbele wakati wowote ule hata kama sekunde zimebaki 10 anaweza sababisha kitu. Kwa hivyo yeye akiwa ulimwangalia vizuri, alikuwa katikati ya walinzi wawili na alipenyeza kichwa pale akafunga lile bao. Kwa hivyo anasema Manchester City wakiwa na Aguero basi wanaweza pia kuchukua lile kombe la Capital One, lakini Liverpool pia wana uzito japo wanaonyesha udhaifu kwenye defense
Naam. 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 Naam, Esther, naona umemakinika. Kuna timu yote pengine unashabikia nchini Uingereza?
Sijui kama niseme hapa ama iwe siri yangu.
Unaweza sema hata ukisema hapa hivi itakuwa siri, maana hatutaambia mtu yoyote mwingine.
Usiogope. Usiogope.
Kuna timu unashabikia nchini Uingereza?
Kwa sasa mimi ni Chelsea.
Aha. Wale ambao wanashikilia nafasi ya 13 walipanda, lakini kutoka 14 mpaka 13.
kwa sasa. Kwa sasa.
Hongera, hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kufunga
Umesikia vile amesema kwa
Naweza badilika.
Arsenal.
sasa, kwa sasa.
Bas Bashir, kuna timu unashabikia nchini Uingereza?
Eh? Pressure tupu huko siko. Ai, mimi ni mtu wa La Liga.
Kabisa. Wewe ni mtu wa La Liga.
Huko ni shida tupu.
La Liga ni either.
Manake unajua weekend yako inaharibika yote.
Naam.
Kwa sababu tu unaangalia timu iko, kila mtu yuko, lakini bao haingii.
Naam. Aha. Naam.
Shida tupu.
Shida.
Arsenal huyo.
Eh? Sijataja, siko popote.
Shabiki wa Manchester.
Na pengine sawa, pengine ungekuwa unashabikia timu, ungeshabikia timu gani?
Timu yetu ya wazee tangu zamani ni Liverpool.
Liverpool. Naam.
Sisi unajua wazee wetu tuna bahati katika jamii yetu kutoka Kibra kuna wazee wetu walicheza Gossage.
Naam.
So wamekuwa wakifollow up football katika hiyo level na wao walikuwa na support Liverpool.
Naam. Liverpool. Kwa hivyo finali sasa, Jurgen Klopp aliletwa kwa mkufunzi mpya wa Liverpool, aliingia mwezi Oktoba, hajamaliza miezi mingi, lakini ameongoza mpaka katika finali ya Capital One Cup.
Yeah.
Huenda pengine ukaona ni kombe chao cha kwanza kubeba.
Acha nikwambie kitu moja Buda.
Naam.
Wajua kitambo kidogo makocha walikuwa wanadharau hizi vikombe.
Naam.
Maanake msimu inaisha hauna chochote.
Naam.
Hauna chochote.
Naam.
Sasa hivi sasa watu unaona wanapangia kikosi kizima.
Naam.
Sasa mimi naona hiyo ni kibarua.
Ni kibarua.
Maana kila mtu anataka angalau at least akuwe na kikombe.
Naam. Naam, naambiwa muda ushayoma kumaliza malizia tu kipindi, maanake saa zima huo naona pengine ni muda mrefu, lakini ndio ushaisha hivyo.
Si itakuwa rahisi.
Naam.
Kuhusiana na kinyang'anyiro cha Capital One Cup, unaona pengine timu gani huenda ina upato, pengine huenda ikachukua kikombe hicho?
Ukiangalia defense ya Liverpool inasuasua, na ukiangalia pia hawajafanya sajili ya maana kudhibiti ile ngome yao.
Naam.
Kwa hivyo endapo hawataimarisha pale nyuma na iwapo Skrtel hatakuwa amerudi ifikapo hiyo tarehe ya fainali, basi Manchester City huenda wakabeba lile kombe.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, Esther, tukimalizia pengine si kandanda peke yake humu nchini kuna michezo mingi sana. Kriketi kama ile ilikuwa na timu ya kriketi vijana ambao wanafundishwa, kuna raga, kuna gofu, kuna michezo pengine mna mpanga kusaidia michezo mingine?
Well, plans ziko in place. I think tulianza na football manake ndio the most popular sport.
Naam.
Manake sahii tayari ukienda kwa website yetu utaona kuna basketball, kuna rugby, kuna cricket, kuna tennis ambazo watu wanaweza bashiria.
Naam.
So mwaka huu tunatazamia ku have more sports that we will get to sponsor.
Naam.
Manake talanta iko, youth wako na pengine wanahitaji msaada. So kama sahii tayari wiki iliyopita tulisponsor boxing pale Mombasa.
Naam.
So boxing tunatazamia itaenda into another level. I think it's a sport kiasi imekuwa kule nyuma.
Naam.
We're looking into matters rugby, but kando vile tunavyoendelea mtaendelea kujua ni nini tunafanya, manake the latest thing pia tumefanya other than SPL ni SportPesa Super 8, manake sasa imeingia into the league, iko na 3 tiers, so sahii ni SportPesa Super 8 League.
Naam. Naam.
So it's more of the football talent in the grassroots that tuna nurture.
Naam.
So yes, Kando na kandanda, kunazo michezo mingine ambayo tutasponsor tunavyoendelea.
Na sekunde 2 tu kuhusiana na tamasha ya Jumamosi, sekunde 2.
Sekunde 2, usikose, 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 manake lineup ya artist ni bora kabisa.
Yeah.
Iko pale Nyayo Stadium tarehe 30 Jumamosi hii kuanzia saa 8 mpaka saa asubuhi. Kuna a lot of food, a lot of drinks, kuna a lot of games. It's gonna be a time of your life. So January malizia vizuri.
Umetumia sekunde 7.
Towards the last day of the month, so malizia vizuri.
Na kuelekea tukiwa tunaelekea Bashir, tumalize sekunde kadhaa tu kuhusiana na uchaguzi wa kandanda. Tunasubiri uchaguzi mkubwa na umegusia kuhusiana na pengine kiongozi ambao unamhitaji, usimtaje, lakini tuambie ni vigezo gani ambavyo tunataka kuangaliwa ili tuchague mtu ambaye atasaidia kandanda humu nchini.
Kwa nini sitaki nisimtaje? Mimi naweza sema mambo mawili, moja uchaguzi na moja sports pesa.
Naam.
Tubadilishe hii mpira, lazima tupatie mtu wa mpira, tusipatie mfanyabiashara.
Naam.
Mtu wa mpira tumpatie nafasi.
Naam.
Nikiona mtu wa mpira hapo Nick Mwendwa atosha, tumemaliza.
Naam.
Sports pesa.
Naam.
Hiyo si ya saizi, lakini nataka kumguzia tu ya kwamba walitoa ufadhili juzi kwa kampuni, but ningependelea sana wazungumze na federation ndo kusiwe na utata hapo mbele about shughuli zile zitafanyika pale.
Naam. Naam.
Nataka tu nikuwe open ya kwamba
Naam.
mlango wetu uko wazi, but election ishafanywa, hakukuwa na ofisi, lakini ofisi imekuja saizi.
Naam.
Kama mwenyekiti na team, nafikiria kuna team ya East na West, nafikiria ni mwafaka tukae chini tuangalie tunaweza shirikiana vipi.
Naam, naam, shukran sana.
Yeah.
Kawaida kila wanaokuja ndani ya studio mimi husema ni washambuliaji wangu na wapatia namba, nitakupatia namba 9 yako, Mkangaya yuko leo.
Yeah.
Esther unachukua namba 10.
Sawa.
Umesema yako ni 8, utaki 11?
Kama kawaida 8.
8.
Naam.
Sasa mtazamaji, wanasema sana, ikizidi sana basi mara nyingi huwa si nzuri sana. Kufikia hapo hatuna budi ila kukunja javi la Zilizala siku ya leo, na kushukuru sana kwa kunipa macho na masikio yako kuanzia mwanzo hadi mwisho, na pia nawashukuru wachanganuzi Esther, namshukuru sana Bashir Hussein na pia Moses Kioko kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shukrani dhati kwa pia wapiga picha wangu bila kuwasahau, na pia bila kumsahau mwelekezi wangu. Nasema shukrani, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Nimekuwa kwa Abula Ahmed, panapo majaliwa yake Maulana, uhai na uzima. Hivi sasa ni wakati wa Zubeda Kome kwenye jukwaa la KTN.